Hujambo Mwana Theek Empowerment, natumai upo salama na hata mimi niko salama hapa nilipo. Jiunge nami katika uchambuzi huu unaohusu mashambulizi ya hivi majuzi, mashambulizi ya Iran kwenda kwa Israel. Mashambulizi ambayo yamefanyika tarehe 1 Oktoba mwezi huu. Hiyo ilikuwa ni usiku wa kuamkia jana. Mashambulizi ambayo yameweza kutikisa na kuvuruga amani kule Mashariki ya Kati. Iran iliweza kufanikiwa kutuma makombora, inasemekana ni makombora takriban makombora 200, makombora ya ballistic kwenda kwa Iran. Na watu wangependa kufahamu ni kwa nini Iran imefanikiwa ama imewezekanaje Iran ama ni kwa nini Iran imechukua hatua ya moja kwa moja kuweza kuivamia Israel. Na nimekuja hapa kuwajuza baadhi ya sababu ambazo zimepelekea Israel ama Iran kuivamia Israel. Na hatutasema ni kuvamia, tutasema ni kujibu mapigo. Iran imeweza kujibu mapigo kwenda kwa Israel baada ya moja ni mauaji ya mkuu wa kundi la Hezbollah. Huyu alikuwa anajulikana kama Hassan Nasrallah. Hassan Nasrallah ndiye aliyekuwa katibu mkuu wa hili kundi la Hezbollah ambaye aliuawa wikendi iliyopita na operation iliyofanywa na wana IDF, hawa wanajeshi wa Israel, na kufanikiwa kumuua huyu kiongozi wa Hezbollah. Vile vile pia huu mwezi uliopita kama wiki 3 hivi zilizopita, Israel ilifanikiwa pia kumuua kamanda mkuu ama jenerali wa kundi la Houthi kule Yemen. Na juzi juzi hapa pia tuliweza kushuhudia mauaji ya huyu kiongozi wa Hamas, kiongozi aliyejulikana kama Ismail Haniyeh ambaye alikuwa ndio kiongozi mkuu wa Hamas. Kwa hivyo mfululizo wa matukio haya ama mauaji haya kwa namna moja ama nyingine, ilikuwa ni lazima Iran apate kujibu ama apate kuretaliate, kurudisha majibu kwenda kwa Israel ili kuonyesha umoja kati ya haya makundi na Iran, ukifahamu kwamba haya makundi yanafadhiliwa pakubwa na nchi ya Iran, ambapo wote tunafahamu kwamba Israel ni nchi ya mkakati ambayo imetengenezwa pale mwaka 1948, na baada ya kutengenezwa kwake ndio ikawa chanzo kikubwa cha uadui na uhasama kule Mashariki ya Kati, hizi nchi zingine zikipigana dhidi ya Israel kuhakikisha kwamba wameimaliza, kwa sababu wanaamini hicho ndio kigezo kikubwa sana cha kusababisha ukosefu wa amani kule Mashariki ya Kati, ambapo wote tunafahamu kuna operation ambayo inaendelea kule Palestine, sehemu za Gaza kule, ambapo IDF ama Israel wanapambana kwa nguvu zote kuhakikisha wamewamaliza Hamas, ambapo operation hii inachangia mauaji makubwa sana ya watoto, wanawake pamoja na wazee, kwa sababu imekuwa ni kawaida ya Israel wanapoenda kufanya operation hawajali kabisa iwapo pale wanapofanya operation yao kuna watoto ama kuna wanawake ama kuna wazee, wao ni piga ua, wanapiga chochote ambacho kitapatikana kule, whether ni mnyama, kuku ama nini, wao hawataki kutambua vile. Kwa hivyo operation hii imechangia pakubwa sana mauaji ya watu wengi wasio na hatia kwa kigezo cha kutaka kumaliza Hamas, na yanaendelea, ingawa ni taarifa ambazo zinafichwa kwenye vyombo vikuu vya habari kwa sababu ya interest zao binafsi. Kwa hivyo hutosikia habari zinazohusu utetezi wa Palestine. Kila siku ya Mungu Israel anaua watu, na hapo ndo utapata hasa nchi kama Iran lazima isimame kutetea Palestine, kwa sababu Palestines wao wana common interest, wote wana sababu moja ya kumchukia Israel. Kwa hivyo ni lazima waungane, washikamane ili kuonyesha umoja kuweza kumpiga Israel. Vile vile Lebanon Hili kundi la Hezbollah wale wamesimama kwa kigezo cha kutetea hawa watu wa Hamas, hawa wanamgambo wa Hamas ambao wanajulikana kama kikundi cha kigaidi, ambapo hao sio kundi la magaidi, ila ni kikundi cha watu ambao wamesimama kupigana ili kutetea uhuru wao, kwa sababu wale wanapigana kwa kigezo cha kulinda ardhi yao ambayo ilinyang'anywa mnamo mwaka 1948, kuhakikisha ardhi yao imerudi pamoja na kulipiza kisasi mauaji ambayo yamefanyika na Israel kwenda kwa watu wao wa Kipalestina. Pamoja na unafahamu kwamba kuna zaidi ya wafungwa 10,000 wa Kipalestina kwenye magereza ya Israel. Kwa hivyo hawa wanapigana kuhakikisha watu wao wako huru na kwa usalama wa wananchi wa Palestina. Hezbollah pale pia wanapigana kwa maslahi ya kulinda wa Palestina pamoja na maslahi yao ya kulinda nchi yao, kwa sababu kigezo pia ambacho wale wanasimamia ni kwamba Israel imeweza kuua viongozi wao viongozi wa ngazi za juu wa Hezbollah pamoja na kubomoa, kwa sababu ajenda kubwa ya Israeli ni kubomoa kabisa uwepo wa Hezbollah pale, kwa sababu Hezbollah ni hatari kubwa sana kwa uwepo wa Israel. Na upande mwingine Iran wamekuwepo na uhasama huu wa muda mrefu zaidi kule Mashariki ya Kati, huku Israel anaamini Iran ndiyo tishio kubwa sana kwenye ukuaji wake na usalama wake kule Mashariki ya Kati. Na kwa kweli Iran alifanya maajabu kwa sababu aliweza kutuma makombora zaidi ya 200 ya ballistic kuenda kulipiza kisasi kutokana na haya mauaji ambayo yamekuwa yakifanyika na Israel. Kwa hivyo makombora yalitumwa, lakini inasemekana mengi yaliweza kuwa intercepted kwa sababu wote tunajua kwamba Israel ina nguvu kubwa sana ya jeshi la anga, kwa sababu wale wamewekeza sana nguvu kwenye jeshi la anga. Kwa hivyo waliweza kudhibiti makombora, inasemekana asilimia 99, ingawaje kuna makombora ambayo yalipita na kuingia kule Tel Aviv, mji mkuu wa Israel. Na inasemekana kuna vifaru kama 14 ambavyo 14 vya wanajeshi wa Israel ambavyo vimeharibiwa kwa sababu mashambulizi haya yalilenga moja kwa moja vituo vya kijeshi na kambi za kijeshi ambazo Israeli wanatumia kuweka silaha zao na ndege zao za kivita kama F-35, ambazo inasemekana baadhi ya hizo ndege ziliweza kuharibiwa, zaidi ya ndege 14 hivi, ingawaje ripoti za kuhusu walioathirika ama waliouawa hazijawekwa wazi. Na wakati haya yanafanyika, kuna wanajeshi wa Combat Army ambao walikuwa wametumwa nchini Hezbollah, nchini Lebanon kwenda kupambana na Hezbollah, na ripoti zinazotokea ni kwamba wanajeshi 8 kama sio 14 kutokana na vyanzo tofauti, kwa sababu kuna vyanzo vinavyosema wanajeshi 14 wameweza kuuawa, na Israel wenyewe wamethibitisha vifo vya wanajeshi 8 wa IDF kuweza kuuawa kule nchini Lebanon. Hii ni kumaanisha nini? Hii ni kumaanisha Lebanon ama Hezbollah wana nguvu ya kuweza kutikisa hawa wanajeshi wa IDF, kwa sababu ndio nadhani kama sio habari ya kwanza au ya pili Israeli kuweza kuweka wazi mauaji ya wanajeshi wao kule nchini Lebanon. Ingawaje haya mauaji yanatokea hata huku Palestina, huku Gaza, huku Hamas wanawaua, ingawaje hawawezi, wanaficha habari hiyo kwa sababu wanajua inaharibu reputation yao kama Israel, kwa sababu Israel ni nchi ambayo imefahamika kwa ukubwa na ubora wake kijeshi. Kwa hivyo Iran imefanikisha kisasi ambacho kilikuwa kimesubiriwa kwa muda mrefu. Nakumbuka wakati mauaji ya Israel wa Ismail Haniyeh yamefanyika, tulitegemea retaliation ambayo haitochukua zaidi ya wiki 2, lakini kukakuja kukawa kimya. Tukaona hapa Iran atakuwa ameingiza baridi. Wakati haya mauaji yamezidi, kumbuka Iran lazima ahifadhi jina lake kuonekana hata yeye ni nchi yenye nguvu. Kwa hivyo ilikuwa ni ngumu sana yeye kuweza kusimama na kunyamaza haya yakiendelea. Kwa hivyo ilimbidi yeye pia afanye nini? Aonyeshe makucha kuonyesha Israel kwamba hapana, hata sisi tuna uwezo wa kukudhuruni huku sisi tukiwa huku. Na tumeona imeweza kutokea licha ya kuwa Israel ana mifumo bora sana ya ulinzi wa anga. Anayo Iron Dome, Arrow 1, Arrow 2, Arrow 3, David Sling, lakini haya makombora yamefanikiwa kupenya hadi katikati mwa jiji la Tel Aviv, mji mkuu wa Israel. Na ifahamike kwamba pia kabla ya shambulio hili kutendeka, Iran alikuwa ashatoa tayari alikuwa ashatoa ripoti kwenda Marekani, na Marekani wakawa washatoa tahadhari kwa wakazi wa Israel pamoja na serikali ya Israel ikiongozwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Kwa hivyo ripoti tayari ilikuwepo na ripoti hii ilipitia Marekani. Kwa hiyo Marekani akawa ashatoa tahadhari. Kwa hivyo hawa wazee wa Israel wakawa tayari washajipanga wakitarajia muda wowote kutakuwa na mashambulizi. Hii inaonyesha kwamba nguvu kubwa ya Israel imetegemea sana magharibi, nchi ya Marekani, kwa sababu baada ya inasemekana kwamba wakati ripoti hizo zilitoka na tahadhari hiyo, Marekani iliweza kutuma aircraft carriers kuweza kuzuia baadhi ya haya makombora, na kweli yalizuilika, baadhi yakapita, baadhi yakazuiliwa na Iron Dome pamoja na Arrow. Haswa haswa hapa ni Arrow zilizotumiwa kwa sababu Iron Dome haswa inatumika hususan kwa makombora ya masafa ya kati, na haya ni ballistic. Kumbuka kutoka Iran kuenda Israel ni takriban kilomita 2200. Kwa hivyo ni makombora ya masafa marefu. Bila shaka mfumo utakaokuwa ulitumika ni Arrow, Arrow ambayo imetengenezwa madhumuni kwa kushughulikia makombora ya masafa marefu. Na kumbuka haya ni ballistic. Kwa hivyo kwa usaidizi mkubwa wa Marekani, Israel alipata kuokoka. Hata kama alikula kipigo, lakini sasa kiliweza kupunguzwa, ingawaje kama Israeli angesimama kama Israeli, bila shaka madhara yangekuwa ni makubwa sana. Kwa hivyo Mashariki ya Kati amani imevurugika kabisa, na tutarajie retaliation kutoka kwa Israel kwa sababu ndio kawaida. Utakapompiga Israeli, tegemea retaliation. Utakapompiga Iran, tegemea retaliation. Utakapompiga Hezbollah, tegemea retaliation. Utakapompiga Hamas, licha ya kuwa ni kundi dogo kutokea Palestina, bado litajaribu namna yote ile kuhakikisha kwamba wamejibu majibu hata angalau kama ni kwa asilimia kidogo. Na kama ilivyo kwa Israel, basi tutegemee majibu mazito. Tunavyofahamu Israeli ukimpiga na kofi moja basi yeye atakurudisha na bunduki, na ukimpiga na bunduki basi yeye atakurudishia na makombora. So hivyo ndivyo hali ilivyo, na tutegemee majibu mazito kutoka kwa Israel kwenda kwa Iran. Na Iran wametoa habari wakisema kwamba endapo Israel itajaribu kufanya mashambulizi dhidi ya Iran, basi wategemee pigo zito zaidi kushinda haya ambayo kushinda hile ambalo limetokea hivi majuzi. Kwa hivyo kweli ukifuatilia habari ni za kusikitisha upande mwingine, na upande mwingine pia ni za kushangaza, kwa sababu wote tunaombea amani, lakini sasa wamechagua vita. Kwa hivyo kama wamechagua vita, sisi hatuna budi bali kutazama na kuangalia na kuona ni nini ambacho kitakuja kutokea. Lakini hayo ndio yaliyojiri, na tutegemee.